Nakumbuka vile naingia Mzumbe, siko najua mtu yoyote kwa maisha yangu, sijui mtu yoyote Mzumbe, najua watu wachache nilikuwa nikihubiri hapo. Namwambia Yesu, napata wapi ada ya kulipa wanangu? We umenileta kwa mji huo Baba, unataka nianze tu na kuanza kuombaomba? Ile ni maisha nimekataa. Uliniachisha kazi nikiwa na digrii zangu tatu Yesu, nikiwa nalipwa mishahara, nafundisha vyuo vingi vya Dar es Salaam, nilikuwa na sijui kwa akaunti inakuwa pesa ngapi, nilikuwa sijui Yesu. Sasa una hata nianze kuomba, nisaidie. Nikiwa nalia ofisini, nalia, mke wangu ananiambia watoto wanatakiwa shule, mwalimu ametuma memo anasema hawa tumesikia ni watoto wa mchungaji, wanatakiwa walipie ada yao. Nikamwambia mwambie mwalimu kesho ada tunalipa. Wakati naongea kwa imani, niko ofisini, Mungu akatuma malaika. Niliona kile kwa maisha yangu live kabisa, malaika wakashuka kabisa. Yesu akaniambia ondoa pazia lako, akaniambia nakujua Gregory, mwanamke Yesu anakujua. Akaniambia Gregory, nakujua mwanangu, sijakuacha Gregory, sijakuacha. Akaniambia nakujua, nimekuita mwanangu, hiyo kazi ni ngumu, nitaibeba. Wakati niko hapo akaniambia nakuletea hela ya ada. Nikaona mlango nagongwa, nakuja mwanamke mtu mzima, ana miaka kama 75 kwenda 80, ananiambia nimetumwa mchungaji, Mungu ameniambia nilete ada ya watoto wako. Ananiwekea ada, ananiambia kalipie wajukuu zangu. Nikashangaa Yesu aliye hai. Nakuombea Mungu akuinulie Simoni Mkirene wako. Mungu akuinulie.